Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, recently Nairobi imehitiwa na floods all over the city, and I think hii ndio one of the major floods zenye zishaiwahi occur Nairobi, kwa sababu hii ndio flood ilibeba magari and also hii ndio flood ililead kwa watu more than 20 kufa na maji live kwa the city of Nairobi. And many people wamekuwa na blame games about the current leadership yenye tuko nayo kama the Nairobians. Yes, tuko na bad leadership kwa Nairobi, but hiyo haingiani sana na incident ya flood. Remember, a city kama Dubai, one of the biggest city in United Arab Emirates, ilihitiwa na floods and people walikuwa wanatumia mpaka boats. Ni city yenye iko well developed kushinda even Nairobi. So huwezi pata city kama hii iko na shida ya drainage, city kama Dubai iko na shida ya drainage, but still mvua ilikuja kwa wingi and floods zilikuwa all over. Not only Dubai, tumekuwa tukisikia cities also kama New York zimehitiwa na floods. So Nairobi si the first one kuhitiwa na floods kufika kiwango ya watu kusombwa na maji. So hii ni kitu hawezi control. You know very well Mother Nature ikidecide kufanya kitu huwanga inafanya kitu mpaka binadamu mwenyewe anakosa option ya kufanya. So the floods zenye zimehit Nairobi recently, hatuwezi laumu sana Governor Sakaja, of which tunajua ako na role ya kuplay, but still even drainage system maybe ingekuwa poa, still tunge experience this kind of floods in Nairobi. Cause again pia tunalaumu the government of Nairobi, or rather the county government of Nairobi, but the people also ndio wanachangia kwa hizi drainage system kublock. But shida inakuanga huku kwa residential area, watu wanatupa takataka everywhere. Unapata kwa njia imejaa takataka, umepata like kwa homestead place wasee wanaishi imejaa takataka. So hizi takataka ndio zinaenda zina block the pipes zenye inafaa zipitishe maji. So pipes zikiblockiwa, the next thing hii maji itakosa place ya kuenda, and of which tunajua pia Nairobi River ni a small river, haiwezi hold hii maji yote yenye inatoka Nairobi. So lazima tuko na drainage system yenye iko fiti, but again sisi wenyewe the Nairobians ndio tunachangia kublock the drainage system yenye inafaa ipeleke maji na sewer to the places zenye inafaa ziende. So a lot of people wana complain about leadership ya Nairobi, of which tunajua the leadership imefail and it's time maybe waende home to appoint another leader. But again, another leader akikuja, kama tutaendelea na hizi tabia za kutupa taka ovyo ovyo, still tutakuwa tunahitiwa na floods kila mwaka, kwa sababu the Nairobians wenyewe ndio inafaa wakae chini wa decide venye watakuwa wanatupa takataka, si kutupa takataka kila place, then drainage ikiwa mbaya, floods zikuje, ni sisi wenyewe tunaanza kucomplain about bad governance. Cause bad governance ni sisi wenyewe tunaichagua, ni sisi wenyewe tuliiweka hapo. Time ya kuomba kura, watu wenye maybe wako na manifesto fiti wanakujanga kwa ground, but tuna decide kuvote maybe na emotion or tuna decide kuvote na mtu mwenye tumependa at that particular time. So it's high time people wa change na the way wana think about leadership.